Katika kuelekea sherehe za Pasaka, jeshi la polisi mkoa wa Manyara limesema limejipanga katika kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yote ya mkoa wa Manyara. Aidha, jeshi la polisi Manyara limetoa wito kwa wakazi na wananchi wa mkoa huo kusherekea sikukuu hizo kwa amani na utulivu bila kufanya fujo wala viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Ripoti ya AyoTV kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Ndugu waandishi wa habari, pamoja na mikakati mbalimbali ambayo Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara limejiwekea kwa ajili ya kuihakikishia jamii ya wakazi wa mkoa huu inaishi salama kwa amani na utulivu, ikiwa ni pamoja na kuendeleza misako, operesheni na doria. Kuna matukio mbalimbali ya hapa na pale yanajitokeza katika mkoa wa Manyara, na yote kuna jitihada za dhati kabisa zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba matukio ya aina hiyo yanatoweka au yanapungua kwa kiasi kikubwa ili watu waweze kuzalisha mali zao na kujipatia vipato vyao vya halali. Tunategemea wananchi wote kuadhimisha sikukuu ya Pasaka hivi karibuni, na katika hiyo sikukuu tunatarajia baadhi ya watu watakuwa wanatoka nje ya mkoa wa Manyara kurudi hapa Manyara na wengine kutoka Manyara kwenda mikoani kwa ajili ya hiyo sherehe. Tunatoa wito kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho uhalifu hautakuwa na nafasi kwa mipango yetu tuliyojiwekea, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba matumizi ya vyombo vya moto hasa barabarani huwa ni ya rafu sana, na mara nyingi uzoefu unaonyesha ajali huwa zinapanda karibia nchi nzima. Lakini mimi nisemee kwa mkoa wa Babati tu kwamba tumejipanga vizuri vya kutosha kuhakikisha kwamba katika sherehe hiyo itakapokuwa imefika, wananchi basi tuwaondoe hofu, watasherekea kwa amani na utulivu pamoja na familia zao. Namna ambavyo tumejipanga sisi askari wa mkoa wa Manyara ni kuimarisha doria za miguu, magari na pikipiki katika maeneo yote, na askari hawatapungua wa kikosi cha usalama barabarani kuhakikisha kwamba barabara zinatumika kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Kwa tutarajii kwa mikakati mingine mbalimbali tuliyojiwekea, uhalifu wa kuendeleza madawa ya kulevya kama mirungi, bangi na gongo utafanyika. Tumejipanga vizuri vya kutosha, tunawahakikishia wananchi kwamba sikukuu hiyo watasherekea kwa amani na utulivu na familia zao.